Salli wa sallim ala sayyidina Muhammad hatta taritha al-ardha wa man 'alayha wa anta khairul warithin. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullah fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya hii katika Suratul Baqara ni katika zile aya zinazozungumzia saum. Tangu tulipopambana na aya zilipozungumza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, nyinyi mlioamini mumefaradhiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, lengo ni mupate sifa ya taqwa. Aya hizi ndizo zikaeleza ahkamu siyam, na kitabu kilichoko mbele yenu hapa ni kitabu cha fiqh, na sehemu kubwa yazungumzia ahkamu siyam. Ahkamu siyam, kuangaliwa saumu ya sunna na kuangaliwa saumu ya faradhi. Na saumu ya faradhi kuna saumu ambao ni Ramadhan, ni lazima kuifunga, na kuna saumu ambayo lau hakim wa kisheria, kiongozi na khalifa wa Kiislamu akitoa amri, mfano tunakwenda kuswali salatul istisqa, tunaenda kuomba mvua, akasema jamaa fungeni siku tatu, na ile saumu pia inakuwa ni katika wajibu. Na saumu nyingine ni saumu ya nadhiri. Mtu ametia nadhiri akasema mimi nikipata kitu fulani nitafunga saumu ya nadhiri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni asiyam zinazojulikana za faradhi. Aya hizi zikaeleza, na katika mazungumzo ambayo nimependa niyazungumze, nilikuwa na moja katika mada mbili. Mada ya kwanza nilikuwa naona nizungumze zakatul fitri, lakini tulipoingia msikitini upande wa pili nimeona kuna godoro na watu wamepumzika, kwa hivyo ikaonyesha ishara kuna itikaf. Hii ilikuwa ni mada ya pili nilikuwa naitarajia kuizungumza, lakini nimeona tuizungumze itikaf katika dakika chache hizi, tufahamu ni nini itikaf. Na ndio aya ukitizama katika mazungumzo ya mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kuwa aya za saumu zilipoteremka, Waislamu walikuwa wanafunga for a very long period, kisha kufungua kwao ilikuwa pengine baina al-maghrib wal-isha, na katika baadhi ilikuwa mtu akilala ndio tayari, akiamka ashaanza kufunga. Na watu wanafanya makazi kwenye mashamba, kazi nzito, akitoka mashambani akija mjini kutayarishiwa fitri yake tayari ashasinzia, akiamka ashaanza kufunga. So ilikuwa nzito, na tuelezwa na matabibu, na ni hadithi ya Mtume Muhammad, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Na ni moja katika maana la'allakum tattaqun. At-taqwa inamaanisha taqwa ya ucha Mungu, Na attaqwa pia inamaanisha al-ittiqa, as-saumu junna, ni kinga. So mtu anapofunga anapata afya. Na sisi tafsiri zetu tuna tafsiri mara nyingi afya ni mtu aliyokutana na mume akakutana na mke wake, ndio alama za afya. So kuna baadhi kama tunavyofahamu, inapoingia mwezi wa Shaaban wengi wanaoa kwa sababu wanataka kupata mke atakayeishi naye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ilipokuwa hali na desturi ni hii, ilikuwa ni uzito mume na mke kukutana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi wengine wakajitenga kabisa, wakajiweka mbali na wake zao. Ruksa ikaja katika Qur'ani baada ya fatra, akasema falana bashiruhunna, hivi sasa mmepewa ruksa, mnaweza kukutana na wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mwaweza mkabakhtika mkapata hata mtoto, kwa sababu annikah, ndoa pia ni kinga, inakukinga wewe na mabaya mengi. Kwa hivyo ilikuwa wengine wanajihini nafsi zao katika masahaba, wanawatenga wale wake zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Mungu amejua kuwa mlikuwa mnajihini, mwajipa nafasi ngumu, hamkai karibu na wake zenu. Falana, sasa mmepewa ruhusa, bashiruhunna, kutaneni na wao, wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Lakini na mwisho wa aya, wala tubashiruhunna, tukakatazwa msikutane na wake zenu, wa antum akifuna fil masajid, ilhali ya kuwa nyinyi mumeketi i'tikafu msikitini. Kwa hivyo katika mubtilat, katika mambo ambayo yanaharibu i'tikaf ni mume kukutana na mke wake. Na hapa nitaomba mniazime masikizi yenu ili wale ambao kwamba wako katika i'tikaf wajue malengo ya itikaf, na inshallah wakitoka watoke ni maghfurin, Mwenyezi Mungu awe amewasamehe, kwa sababu lil asaf waweze ukaingia katika itikaf ukajizuia baadhi ya mambo na penginepo ukatoka katika ule mlango na hakuna chochote ulichokifanya. Kwa hivyo al-i'tikaf katika lugha maana yake ni kujifunga mahali. I'tikaf maana yake kilugha ni kujifunga mahali, sawa ile sehemu uliojifunga ni halali au sehemu uliojifunga ni haramu. Kwa wale ambao kama wanakwenda katika pengine maabid, sehemu za kuabudu, pengine kuna masanamu ndani, wakaketi muda wa kuketi, ni akifuna ala asnamihim, wao wameketi itikaf kwa zile sanamu zao. Hii ni lugha tu, lakini shar'an, kisheria, na matamshi nitayatumia kama vile wanazuoni wa fiqh wanavyoeleza, ili tuweze kupata natija nzuri ya nini maana ya al-i'tikaf. Wanasema shar'an huwa mukthun makhsusun li shakhsin makhsusin fi makanin makhsusin biniyatin makhsusa. I'tikaf ni kuketi sehemu makhsusi, na tutaangalia hii sehemu makhsusi ni wapi, hususan yale nitakayozungumza hapa ni mawqif ya madhhab ya al-Imam Shafi'i. Na madhhab ya al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad ibn Hanbal haziko mbali, za chukuana katika sheria kubwa sana. Lakini al-Imam Malik na al-Imam Abu Hanifa kidogo kuna ikhtilaf katika suala linalofungamana na itikaf. Kwa hivyo ni kuketi mahali makhsusi, mtu makhsusi, si yoyote anayeruhusiwa kuketi katika itikaf. Kuna masharti ambayo yanaweza kutizamwa ili mtu aambiwe itikafi yako ni sahihi na nia yake iwe ni nia ya itikaf. Ama mtu aloketi tu msikitini bila nia ya itikaf ni kama anapoteza fadhila. Wewe ukiingia msikitini, wewe tia nia ya al-i'tikaf. Kuna baadhi ya wanazuoni wamefungamanisha i'tikaf na msikiti. Kuna baadhi ya ulama wamefungamanisha i'tikaf na msikiti, Na ndio madhhabi ya al-Imamu Shafi'i na ndio madhhabi ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, kwa sababu maneno yaliyokuwa hapa, wa antum akifuna fil masajid. Kwa hivyo itikaf ni msikitini, huwezi kuketi itikaf mahali pengine ambapo si msikiti. Baadhi wakafungamanisha itikaf na saum, baadhi wakafungamanisha itikaf na as-saum, kwa sababu suala la itikaf katika msikiti katika Qur'ani zimekuja zile sheria baada ya kueleza siyam. Kwa hivyo mtu katika baadhi ya wanazuoni wanaona mtu kuketi itikaf ni sharti awe katika as-saum, awe amefunga, sawa ni sunna au ni faradhi. Baadhi wakasema ni sharti iwe katika msikiti, ni sharti awe mtu awe amefunga na funga yenyewe iwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii pia ni katika kauli na maoni ya baadhi ya wanazuoni kuwa itikaf iwepo ndani mwa msikiti, awe mtu amefunga na iwe ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baadhi wakasema bali iwe katika kumi la mwisho la Ramadhani, kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kana yajtahidu fi Ramadhan, alikuwa akifanya ijtihad kubwa ya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ma la yajtahidu fi ghairihi, kiasi ambacho alikuwa hajitahidi katika miezi mingine. Mtume Muhammad alikuwa na ibada, lakini ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani akijitahidi zaidi, na ikiingia ashrul awakhir kana yajtahidu ijtihadan kathiran, alikuwa anajitahidi zaidi. Kwa hivyo ibada ilikuwa ni nyingi kiasi anawaweka jamaa zake kidogo kando, anabaki yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika msikiti. Kwa hivyo baadhi wakaona iwe ni ashru al-awakhir, wengine wakasema hata kumi la pili ni sawa, kwa sababu hata Mtume Muhammad umri wake wa mwisho kabla hajafariki aliketi itikaf kumi mbili, kumi ya pili na kumi ya mwisho. Fadla za itikaf imekuja katika baadhi za riwaya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, man masha fi hajati akhihi kana khairan lahu min itikafi 20 sana au 10 sinin, yule ambaye kwamba atakayetoka kwenda kutafuta haja ya mwenzake. Hapa ni masala kidogo lazima tuyafungue. Wewe ala sabili almathal ndio breadwinner nyumbani, kwa hivyo wewe kutoka, watoto wako wanafaa wapate riziki, mke wako anafaa apate riziki, na bila kutoka kwenda kutafuta kazi hawatopata riziki. Wewe usiende kuketi itikafu. Itikafu yako iko katika nini? Kazi. Tumeelewana eh? Kwa hivyo wewe pengine mashallah umeandaa nyumba yako, pengine alhamdulillah kuna uwezo walile katika zile siku zote unazoishi kuna uwezo mzuri alhamdulillah, keti itikafu. Lakini kama nyumbani wanakuhitajia wewe uende ubangaize, wewe ukitoka kwenda kubangaiza kutafuta kheri na riziki ya halali, kuangalilia wenye haja na haja, watu wa kwanza wanatakana kuangaliwa ni al-aqrab, relatives wako. Mwangalie mamako, mwangalie babako, mwangalie mke wako, angalie watoto wako na wale ambao kwamba ni muhtajin. Hawa ndo wanakuja kama first priority. Huyo anayetoka kwenda kutafuta haja ya kuangalia aidha haja yake mwenyewe ana shida, manake misikiti mingine hakuna iftar, pengine yeye masulia responsibility ni yake peke yake. Kwa hivyo msikitini hakuna iftar, wewe njoo ulale, fanya ibada yako, hakuna iftar, kuliko uanze kuombaomba, jamaa mimi leo hali sio mzuri, jamaa siku nzuri, toka nenda katafuta. Ukitoka kwenda kutafuta unapata fadhila zaidi ya mtu ya kuketi msikitini miaka 10, itikafu yake ameketi 10 years kwa ajili ya kutafuta riziki. Na hapa ngani mazungumzo nimezungumza pia Ijumaa, nikieleza watu fadhila za kazi, na kazi ni ibada. Hadithi ilipokuja ni kuwa marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala rajuli, Mtume alimpitia mtu. Huyu mtu alikuwa anafanya kazi, Faraa sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, masahaba waliokuwa pamoja na Mtume Muhammad wakamwona yule bwana alivyokuwa na bidii katika kazi yake, wakasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, unaonaje lau hii bidii alokuwa nao huyu bwana, min jaladihi wa nashatihi, alikuwa amechangamka na anafanya kazi kwa bidii, unaonaje kama huyu mtu bidii yake angeiweka katika safu ya jihad fi sabilillah? Yani amepeleka bidii alhamdulillah nzuri kule, lakini hii bidii angewacha kufanya kazi aje katika safu za jihad, unaonaje ya Rasulullah, angepata thawabu nyingi na angepata khairi nyingi. Mtume Muhammad akamjibu, akawajibu wale masahaba akasema, in kana kharaja, ikiwa huyo ametoka nyumbani kwake, yasa, yuaenda mbio, ala waladihi sighar, yuaenda mbio kwa sababu ya watoto wake wadogo wanahitajia riziki, fahuwa fi sabilillah, huyo ataandikiwa yuko katika jihad. Ikiwa amekwenda kutafuta riziki na riziki yake anaangalia watoto wake wadogo wanaohitajia, fahuwa fi sabilillah, yuko katika jihad. Wa in kana qad kharaja, na ikiwa ametoka yas'a ala walidain kabirain ashaykhain, ametoka kwa sababu ana wazazi wawili watu wazima wanyonge wanahitajia riziki, amekwenda kuwatafutia riziki, fahuwa fi sabilillah, yeye pia yuko katika jihad. Akasema wa in kana qad kharaja ala nafsihi yaifuha, ikiwa ametoka kwa sababu anataka kujilisha mwenyewe na kujihifadhi asiombe ombe, fahuwa fi sabilillah, huyo pia yuko katika jihadi. Wa in kana kad kharaja riyaan wa mufakharatan, lakini ikiwa ametoka kwenda kutafuta riziki kwa kufanya ria na kujigamba mbele za watu, fahuwa fi sabili shaitan, huyo atakuwa katika njia ya shaitani. Kwa hivyo jambo la kwanza malmah kwa hadithi hii ni kuwa man masha fi hajati akhihi, yule ambaye kwamba atatoka kwenda kukidhi haja ya ndugu yake. Mimi nimetoka kwenda kumchukulia kitu, basi pengine alikuwa na keti itikafu. Maanake ukitoka wewe bila sababu, itikafu yako ni batil. Ukirudi lazima utie nia tena, uanze tena upya, ushaibatilisha ile nia ya itikafu. Tutaeleza itikafu ni muda gani. Okay? Kwa hivyo wewe umeingia umetia nia ya itikafu, pengine ukapigiwa simu nyumbani, mke bana, leo hakuna kitu, ukatoka wewe kwa sababu ya simu uliopigiwa na mke wako, hakuna kitu, wewe utaandikiwa fadhila kubwa kuliko mtu aliyoketi itikafu miaka ngapi? 10. Kisha akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waman i'takafa yawman, na yule atakayeketi i'tikaf siku moja, yani 12 hours, ibtighaa wajhi llah. Inawezekana 12 hours, inawezekana 24 hours as well. Pengine asubuhi, mchana inaitwa yaum, na usiku inaitwa leila, na mara nyingine yaum inaweza kuwa ni siku nzima ambayo kwamba ni mchana na usiku. Waman i'takafa yawman ibtighaa wajhi llahi azza wa jalla, na yule atakayeketi itikaf lengo lake ni radhi za Mola subhanahu wa ta'ala. Hii ndio nia ya kwanza itikaf. Jaala Allahu bainahu wa baina an-nari, Mwenyezi Mungu ataweka pazia baina yake na baina ya moto wa Jahannam, thalath khanadiq, yani atakuwa yuko mbali na moto wa Jahannam. Kiketi siku moja tu ukaamua umeketi 24 hours lillahi ta'ala, basi wewe Mwenyezi Mungu amekuweka mbali sana na moto wa Jahannam. Na anasema kullu khandaqin ab'adu mimma baina khafiqain, yani ni mbali. Kwa tafsiri wewe utakuwa uko mbali sana na moto wa Jahannam. Na Mtume Muhammad akasema waman i'takafa ashran, na yule atakayeketi siku 10 fi Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana kahajjataini wa umratain, huyo ataandikiwa thawabu za haji mbili na umra mbili. Hizi ni fadla za al-i'tikaf. I'tikaf inaweza kuwa mara nyingine ni wajibu ikiwa mtu amesema ni nadhiri.
Mimi Mungu akinipa uhai ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nikafunga, basi 10 la mwisho nimetia nadhiri nitampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni itikafu. Kwako itakuwa ni wajibu. Kwa hivyo kuketi kwako ni lazima. Usipoketi utapata madhambi, kwa sababu alwajibu ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu. Wajib ni jambo ambalo mtu akifanya anapewa thawabu, na yule ambaye kwamba atawacha kufanya faradhi yuaqab, atapewa madhambi. I'tikaf yaweza kuwa pia kwa maana ya sunna mandub, kwa maana huwa al-aslu fina, ndio asli katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. I'tikaf ni sunna, hususan katika 10 la mwisho ni sunna muakkada, si vizuri watu kuacha, ni vyema watu wakae katika i'tikaf, sunna muakkada. Mara nyingine i'tikaf inaweza kuwa ni makruh, ni karaha, na hii inakuja ala sabili almathal. Mwanamke anayeketi i'tikaf msikitini, na huyu mwanamke amepewa ruhusa na mume wake, na kama hajaolewa amepewa ruhusa na walii wake. Walii wake anakuwa babake na pengine babu yake wa inala au kakake, na ikishuka chini, hawa ndo wanaompa ruhusa mwanamke. Ametaka kwenda kuketi itikafu, anakwenda. Na awe mwanamke zile sifa za fitna hana, sifa za fitna hana. Yani kwa mfano mwanamke si msichana msichana, yani miaka 18, huyo asije itikafu. Mwanamke at least yuko 40 and above, au pengine 50 and above, na amepewa ruksa. Huyo aliopewa ruksa akija itakuwa ni makruh. Kwa mwanamke hafai kuketi itikaf, na akija kuketi baada ya ruksa zile zote itakuwa ni karaha, ni makruh. Okay, akipewa ruksa wa hakadha. Lakini sasa akupewa ruksa amekuja kuketi ni haramu, lakini maa sihhati al-itikaf. Yeye ameona bana, mimi wacha nende zangu itikaf, nikaketi itikaf bila ruksa ya mume wake, bila ruksa ya babake au kakake, wale ambao kama ni mawali wake, anapata madhambi, lakini itasihi ile itikafu yake maa siha, lakini na huko amefanya madhambi. Kwa hivyo hii inakuja katika sifa, katika zile ambazo kwamba zimeelezwa na wanazuoni. Katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, itikaf yawezekana walau lahdha. Itikaf katika madhhabi ya Imam Shafi'i ni pana zaidi, walau lahdha, aweza kuingia mtu tu hapa kiasi cha kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, akitia nia itikaf anapewa thawabu, akatoka khalas. Kwa hivyo katika madhhabi ya Imam Shafi'i unaweza kuketi itikaf hata kama si Ramadhani, unaweza kuketi itikaf hata kama sio lisaa, unaweza kuketi itikaf katika lahdha yoyote unaweza. Na kama tulivyotaja, baadhi wamesema lazima iwe Ramadhani na wewe umefunga. Katika madhhabi ya Imam Shafi'i si sharti uwe umefanya nini, umefunga. Na masharti ya itikaf kusihi, kwanza ni an-niyya, lazima uwe na nia. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kwa hivyo jambo la kwanza ni an-niyya. Madamu itikaf ni ibada, lazima utie nia. Hapa nataka unisikize vizuri. Je, wewe nia yako unaketi itikaf siku 10 za mwisho? Kwa hivyo mwanzo wako ni magharibi ya siku ya 20. Mwanzo wako wa itikaf ile siku ya 20 ambao tunamaliza 10 la pili. Mwanzo wako inaanza ile magharibi. Ile magharibi unatakana uwe msikitini. Yaani kufungua kwako mwadhini ufungulie msikitini, ikiwa umetia nia za siku 10, 10 la mwisho la Ramadhan. Mwisho wako wa kuketi itikaf itakuwa ni Lailatu al-Eid, Magharibi ile wameona mwezi, ndio hiyo itikafu yako imekwisha. Kwa hivyo nia yangu nimesema mimi nitaketi 10 days ambao nimehadid, nimeweka tahdid 10 days ambao kama ni 10 la mwisho, inaanza the 20th katika kalenda yetu. Usiku wa magharibi ndio yanaanza siku nyingine. Kwa hivyo ile siku ya 20 tuliofunga, ile siku ya usiku wa kuamkia 21. Kwa hivyo nyumbani ushaaga kabisa, you have taken your packages, kama ni nguo zako za kuchange, ushaingia msikitini. Tukiadhiniwa magharibi uko ndani msikitini. Okay? Kwa hivyo ukianza hapo hakuna tena kutoka. Ukitoka bila udhuru imebatilika. Zile 10 days zako zote zimekwenda na maji. Kwa sababu umejifunga na siku ngapi? Siku 10. Umenielewa vizuri? Haya, umesema wewe yako ni siku moja. Lazima uhadith. Siku moja unamaanisha mchana ama siku moja unamaanisha usiku? Ikiwa unamaanisha mchana, inaanza maa tului alfajri. Okay? Mwadhini akiadhini ile adhana ya alfajiri imeingia, wakati watu wanaanza kufunga, wewe uweko ndani ya msikiti. Alafu mwisho wako ni ghurubi shamsi, akiadhini magharib. Ndo wewe siku yako kama umehadith ni 12 hours. Tamam. Ikiwa umeamua ni 24 hours, mimi ihtikafi yangu ni masaa 24. Kwa hivyo ni mchana na usiku. Wewe yako itaanza maghrib. Itaanza maghrib, imalizike maghrib. Ndio utakuwa umemaliza. Kwa hivyo wewe maghrib ikianza, unaanza itikafu. Ukiadhiniwa maghrib, ushamaliza mchana na usiku kwa wakati wake. Allahumma kama mwenyewe umeamua mimi nitaanza pengine yani kuanzia alfajiri mfano ikiingia, alafu mpaka alfajiri pia ni 24 hours, ikiwa umeifahamu hiyo, kwa sababu nia ni moja katika shuruti ya siha ya al-i'tikaf. Nia ni moja katika sharti ya i'tikaf. Kwa hivyo mtu akitoka bila sababu yoyote ya kisheria, ina maana ameibatilisha ile i'tikafu yake, na akirudi atatia nia ya i'tikafu nyingine mpya. So kama ni 10 days, zile 10 days zote ushaziharibu, na itabidi ule wakati uliobakisha utie nia kwa kile unachoweza, kama ni masaa mawili, kama ni siku moja, kama ni siku mbili, kwa sababu ukiharibu moja katika ile khalas. Na tumesema sababu zilizowekwa ni iwe umetoka ala sabili almathal, umekwenda kukidhi haja ambayo kwamba hauna option, lazima utoke uende ukafanye nini? Ukakidhi haja. Na kukidhi haja pengine ni chooni, kukidhi haja inawezekana umehitajika kazini kwa haraka, you have to come physical, kuna jambo limetokea nyumbani. Kwa hizi ukitoka ukirudi, you'll just proceed, utaendelea na zile, hautakuwa na haja ya kutia nia tena. Lakini mwenyewe umetoka tu ala sabili mathal. Na hapa ni muhimu sana tuambizane, madamu i'tikaf ni msikitini, sisi tukiingia hapa lazima tujue had ya msikiti ni wapi. Tuulize imamu, mpaka wa msikiti ni upi? Je, pale katika parking ya magari ni msikitini ama si msikitini? Lazima tuambie ile hadhi ya msikiti kwake ni ipi. Ikiwa hadhi ya msikiti ni hapa iliyojengwa, hufai kupita pale nje, hata kwenda kuangalia gari hufai. Sijui umenielewa? Hivi vitu ni muhimu sana. Madamu umeamua hapa, wewe kaa wa hakadha, na iwe ni hali ambayo kwamba italeta mambo mazuri. Na sharti nyingine ya kusihi ni lubtu fihi fawqa tumaninati sala. Wanasema ala alaqali, kama ni madhhab ya Imam Shafi'i, inaweza kusihi itikafu ya mtu kwa kiasi cha mtu kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Kwa madhhab ya Imam Shafi'i inaweza. Kwa hivyo wewe hata ukiingia kama uko hadid siku, unaweza kusema tu mimi nimetia nia kuketi itikafu katika huu msikiti kwa muda wowote nitakaobahatika kuketi. Kwa hivyo ni 1 hour umepata, ni 2 hours umepata, katika madhhabi ya Imam Shafi'i. Wengine katika baadhi ya wanazuoni hawakubali hilo, nasema lazima iwe ala aqali 24 hours.
Wengine wameishartisha hivi. Na miongoni mwa sharti vile vile za al-i'tikaf ni at-taharatu anil hadath al-akbar. I'tikaf sunna awe katika msikiti wa Ijumaa. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema i'tikaf haiswihi mpaka katika msikiti unaoswaliwa Ijumaa. Kwa hivyo musalla zinazojulikana pengine misalla, na hapa lilasaf kidogo tutanabakishane. Leo alhamdulillah, jazallahu ikhwatana, Mungu awajaze kheri, hujenga mijumba kisha kukawa kuna misikiti katika ile minyumba. Hapa kuna masail fiqhiyya. Je, nyumba imejengwa katika ardhi ya msikiti ama msikiti imejengwa katika ardhi ya nyumba? So Sharia compliance, we have to be very very careful. Ikiwa msikiti umeita msikiti, umeijenga katika ardhi ambayo kwamba umeiandaa ile ardhi kwa sababu ya kuweka tenants, ule sio msikiti, utakuwa ni musalla. Kwa hivyo ina maana pale hata salatul jumaa katika baadhi ya wanazuoni haisihi. Kuna baadhi ya wanazuoni wanaona salatul jumaa haisihi pale, na ni mada ndefu. Kwa hivyo ina maana mtu hawezi kuketi itikaf pale kwa baadhi ya wanazuoni. Kwa madhhabi ya Imam Shafi kidogo kuna ukhafifu. Na masala ikiwa umejenga jumba katika ardhi ya msikiti, msikitini mtu hafai kuketi na janaba. Na tukisema ardhi, mfano hii ardhi ni mauquf, ni ardhi ni wakfu ya msikiti, hii upana wake ila samawati sab'i, mpaka katika mbingu ya saba kule, bado hiyo masaha ni msikiti. Kwa hivyo ina maana yule alokuwa hayuko katika tahara, pengine ana janaba, akiingia msikitini anapata madhambi. Sasa wewe umejenga jengo hili na juu umejenga nyumba za watu wanaishi, watu wanaishi kule, mume na mke wanakutana, wako katika hali gani? Masala kidogo fikhia, sitaki niingie nikaharibu biashara za watu, lakini wewe kama Muislamu lazima utambue, ndiyo ni vizuri tunatakana tuwe na mahali, lakini ujue huu ni musalla, sio wakfu. Okay, mimi nimejengea watu wa hii nyumba wanaoishi katika hii building, wakitaka kuswali watakuja kuswali hapa, lakini usiipe hukumu ya masjid, kwa sababu masjid ina hukumu yake, lazima iwe ni mauqufu. Ikiwa ni musalla, katika baadhi ya wanazuoni wanakuambia hata itikaf haisihi pale kwa sababu hakuswaliwi Juma, na kwa baadhi wengine wanaona salatul Jumaa haisihi kwao. Haya ni masala kidogo ni mapana na marefu, lakini katika sunan, katika madhhabi ya Imam Shafi'i ni kuwa i'tikafi yako iwe katika masjidin jami'in, kama hii hapa ni msikiti wa Ijumaa. Kwa hivyo wakfu ilipotolewa hapa ilikuwa ni wakfu wa msikiti. Taban ilikuwa mwanzo ilikuwa ni musalla kama wenyewe walivyokuwa wameamua, kisha wakapata ushauri kwa mwanachuoni akamwambia la, ifanyeni masjid. Kwa hivyo ni masjid. Kwa hivyo kwaswaliwa salatul jumaa hapa, na ukiketi itikafu yako inasihi kwa wale ambao kwamba wanaona kwa musalla haisihi. Ayakuna yauman kamila, ni sunna iwe ni siku nzima, ala alaqali 12 hours, yauman kamilan. Ukiamua uketi itikaf isiwe chini ya masaa 12, na ikiwa ni masaa 24 ni bora zaidi. Okay, ikiwa ni masaa 24 ni bora zaidi. An yakuna saiman, yule aloketi itikafu ni sunna pia awe amefunga. An yukthira min ad-du'ai wadh-dhikri wal-ibada. Ukiketi itikaf ni sunna kubwa sana ukithirishe dua, dhikri na ibada. Kwa hivyo wewe jitengenezee timetable. Mimi niko na 12 hours mfano, niko na 24 hours. Una saa fulani wewe wasoma Qur'an. Unajua ukisoma, ukifanya ibada moja yatosha. Mimi nina masaa for example 3 hours za kusoma Qur'an, kisha nina 1 hour baada ya hapo dhikri, kisha nina 1 hour nyingine baada ya hapo ibada, kusali, nina pengine kusoma tafsiri al-Qur'an, ninasoma. Yani ujiwekee mikakati katika i'tikaf, Isiwe wewe katika msikiti umekuja itikaf, mu'dham waqtik, wakati mkubwa wako umekuja kulala, kilala nyumbani. Okay, wewe umekuja 24 hours, 12 hours nzima umelala. Okay, kawaida ya mwanadamu anatakana ni 8 hours, lakini umekuja itikaf, punguza mpaka zile 8 hours if it's possible. Fanya 6 hours, lala 6 hours, walbaqi alawqat anta fi alibada. Na unaweza kuziweka katika categories. Ikiwa umefanya qiyamu layl, basi inshallah baada al-ishraq upate qailula 2 hours nyingine ulale. Ukiinuka nenda kajitahirisha, ingia fanya ibada kama salatu duha, umechukua Qur'ani umesoma. Kama kunao msomi katika nyinyi, wekeni halaka ambaye kwamba hajui kusoma Qur'ani, hakikisha mimi nimeketi itikaf, kuna kitu mimi nimegain. Hii mimi naeleza mara nyingi katika misikiti wanaoandaa itikaf, ikiwa wao ndio wameandaa itikaf, na taban kama itikaf afanyika msikitini, msikiti unatakana uwe na role, kupatikane msomi, hata kama mtamlipa wewe, tunakuhitajia haya mabana wako itikaf saa 4 za asubuhi njoo wasomeshe, someshe Qur'ani, wasomeshe hadithi, wasomeshe kadhaa. Huyu bana akija hapa anajua kama ni 10 days akitoka, there is something that he has gained. Amefahamu pengine hadithi kadhaa, alikuwa hajui kusoma Qur'ani vizuri, amefahamu. Kwa hivyo isiwe tu tumeingia tu yalla, kila mmoja anafanya mambo yake kivyake vyake, takuwa ni makosa sana, tujaelewa bado maana ya al-itikaf. Kwa hivyo awache afanye ad-dua, awe atadhallal kila wakati, angalie kuna kona fulani yeye akiipata anapata khushu, kona fulani nenda muombe Mungu dua kwa lugha yoyote, si lazima iwe Kiarabu, dua yoyote. Wa dhikri, mtaje Mola Subhanahu wa Ta'ala, na dhikri kumswalia Mtume, wal ibada, angalia ibada mbalimbali. Kama mashallah Mungu amekujalia na mpesa kadha wa kadha, hapo ndio wakati za kukumbuka watu khairat. Ukiwa katika itikaf wakumbuke, wape sadaqat na khairat. An yatruka almakruhat wallaghwi, hili ni jambo la muhimu pia. Mambo ya makruhu wacha ukiwa ndani ya msikiti ya itikaf. Mambo ambayo kama unajua ni makruh, haipendi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wacha. Wewe wachat sana, waangalia Facebook sana, wazungumza na simu sana, wewe mkuja fanya nini hapa ikiwa mambo yako yote ni haya? What is the difference between you and the other one who is outside? Pengine hata aliokuwa nyumbani kule ametushinda, akija hapa na shamiri. Wewe mashallah simu yako throughout uko una chat tu. Niko katika itikafu najua 2 hours wewe wazungumza. La, acha haya yote. Ikiwezekana zima simu kama hauna jambo la dharura. Wale watu ambao kama unajua ni next of kin, waambie tu ukitokezea kitu mimi niko msikitini, mtafuteni msikitini. Kwa hivyo ni vizuri ujiwekee wakati. Wewe mwaka mzima umepata wakati mdogo kuzungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, na mambo mazungumzo ya kipuzi acha, usifanye msikitini ukiwa katika itikafu. Jana Harambee Stars wamepata goli ngapi? Wacha wewe mkuja msikitini itikafu atakuzungumza Harambee Stars au Manchester au kadha. La, wawache wote hao lillahi ta'ala. Angalia hali yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala, jifanyie muhasaba. Mwaka jana nilikuwa katika hali gani? Ya Rabbi, mimi nilikuwa muovu, nisamehe madhambi yangu. Tubu, rudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waombee ndugu zetu waliokuwa Falastini, waombee wa Syria ndugu zetu, waombee ndugu zetu Sudan. Pengine dua yako itakuwa ni farijan lilkurub. Waombee Waislamu wote. Wewe hali yako hapa ni kuiangalia hali yako na wale waliokuwa karibu na wewe. Utapata ule wakati wako ni mdogo na utaongeza. Utaona pengine hata hazitoshi, mwakani nitafanya 20 days. Lakini unapokosa timetable ndio unaona leo magharibi siku ya kwanza imepita. Lakini ikiwa umeshamiri unaona raha, unapata ladhatul ibada. Vile vile an yandhurahu liyuthaba alayhi, pia ni jambo la ujanja katika ibada. Tumesema i'tikaf ni sunna, na ukitia nadhiri huwa tayari ile nadhiri, ile itikafu yako tayari ishaingia, ishakuwa ni wajibu. Sasa wewe ingia kwa sunna, kwa nia ya itikafu, nawaitu itikafa fi hadha almasjid, natia itikafu ya kuketi katika msikiti kwa ule muda tumeeleza. Kama ni wewe unapita tu muda tamukuthi, kwa muda mimi ninaketi ndani.
Au ni siku nzima unahitaji ile siku, ni sunna ile, kwa hivyo inapita, kisha unaibadilisha ile sunna kwa nadhiri. Ya Rabbi, hii sunna niloiweka natia nadhiri iwe ni nadhiri. Kwa hivyo haupati tena daraja ya sunna, unapata daraja sasa ya faradhi. Na tumeelezwa sisi na Bwana Mtume Muhammad katika Ramadhani system inabadilika. Man adda alfaridha kaman adda 70 faridha fi ma siwa. Yule anayetekeleza faradhi katika Ramadhani anaandikiwa 70 times amefanya faradhi 70. Kwa hivyo wewe kama ni 10 days unaandikiwa times 70. Na kuna khairat, kuna salatul jamaa. Wewe umekuja itikaf, katika jambo unatekana ujichunge, usikose salatul jamaa maa takbiratil imam. Uko vipi msikitini alafu raka ya kwanza imeisha na uko msikitini? Yani wewe 30 minutes before tayari ushajisafisha, uko mbele, mwadhini akiadhini ushaleta zile adhkar, umeswali kablia, akipiga takbiratul ihram uipate. Usikose, hizi ni fadhila na utakuwa unapata mara mbili. Hebu angalia hesabu, salatul jamaa afdalu min sala au yafdhulu au tafdhulu salat alfardi bi 27 daraja. Sala ya jamaa inazidi swala anayeswali peke yake kwa 27 darajat. Sasa wewe una 27 na katika Ramadhani una 70. Haya, piga 27 times 70 ni ngapi? Nani accountant hapo?
1890.
Aha, wewe unapenda kuhesabu pesa. 1890. Umepata fadhila zote hizo. Kwa hivyo wewe uko hapa usikose fadhila zozote. Msikitini naam, kuna mtu wa kusafisha msikiti, lakini wewe madamu uko itikafu, inshallah wewe ndio utakaisafisha msikiti. Ukitoa chembe moja ya msikiti una hurul ain, unamwachia tu jamaa kusafisha na uko msikitini, hautaki hurul ain. Usikose hizo fadhila. Angalia kama pale chooni kuko vipi, fagia. Na hii ni khidma kwanza ya kusafisha wewe takabur. Kila mmoja ana sifa inaitwa hadh. Kuna wakati mtu anaona hii kazi mimi siwezi kufanya, lakini ukija msikitini unatakana uwe ni humble person, low profile. Yani wewe choo unaweza kusafisha pale, unaweza kufagia, zote tia nia ya fadhila na kusafisha moyo wako. Anatajwa shekhe wa mashekhe zetu al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Hadha rajul kana fasihan, alikuwa na fasaha ya Qur'ani ajabu. Nafikiri mshamsikia baadhi, na alikuwa apendwa na shab. Watu wakisikia katika msikiti fulani walikuwa wanatoka wengi. Siku hiyo amepewa mamlaka katika government, alikuwa ni waziri al-awqaf, waziri wa awqaf. Akaalikwa mji fulani, alikuwa anafaa kutoa muhadhara katika msikiti mmoja mpya ulikuwa umejengwa. Waliotoka kumlaki, wanavyoeleza, ilifika katika daraja ile lile gari lake aliokuwa amebebwa lilibebwa juu. Hao watu waliotoka Misri. Yule shekhe akaonekana ametoka mutawadhi katika gari, akaingia zake katika haja. Kwa watu wanajua anakwenda kujadid ludhu. Alikuja na mwanawe, na mwanawe anajua kidogo babake ana magonjwa, ana sukari, ana pressure wa hakadha. Kwa hivyo ilipopita 15 minutes hakumuona babake, akafanya wasiwasi. Akienda kule amemwona babake ametoa kilemba, ametoa juba, amevua na kanzu, amebaki na kanzu ya ndani, yofagia choo. Ana choo ni mkubwa. Kama baba, kuna mfanyikazi hapa, mbona afanya? Anasema kazi ya msikiti umwachie mfanyikazi tu wa msikitini. La. Kisha mimi nilipobebwa na wale mabwana, iliingia kitu katika moyo wangu. Nilitaka kuisafisha nafsi yangu, kuionyesha hii ndio kazi inayokufaa. Ndio nikienda kuzungumza na watu, inshallah Mungu anipe taufik ya mazungumzo yangu yawe na athari. Kwa hivyo uko hapa, hizi ni katika amal ambazo unafaa usiziwache. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa tumetosheka na suala linalofungamana na al-i'tikaf. Kama kutakuwa kuna swali pengine tuulizane, na kama hakuna inshallah tuombeane Mungu. Mungu akikutukutanisha tena katika masiku haya machache yanayofuatia, tutazungumza masala ya zakatul fitr. Lakini madamu nimeona kuna ndugu zangu wako hapa katika al-i'tikaf, Mwenyezi Mungu awatakabalie nyote, na inshallah Atufungulie mambo yetu. Waliokuwa na matatizo Mwenyezi Mungu afungulie matatizo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape makazi yao. Waliokuwa wamekosana na wake zao na watoto wao Mwenyezi Mungu awarudishe maradan jamila. Waliokuwa ni wagonjwa ya Rabbi awafungulie milango ya siha, awavishe wawe wenye siha na afya. Mwenyezi Mungu atujalie Ramadhani yetu hiyo ni ufunguo kuwa karibu naye. Ajalie Ramadhani yetu hii ni ufunguo wa milango yote ya kheri. Atutengenezee watoto wetu ya Rabbal Alamin. Asuluhishe hali iliyoko katika Gaza na Palestine na Sham na sehemu zote zote za ulimwenguni. Na inshallah ajalie Ramadhani hii iwe ni bendera ambayo itakaofanya Waislamu watukuke katika historia tena. Innahu waliyu dhalik. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.